Kumekuwa na lawama nyingi, na hivi sasa yule ambaye anakashifu viongozi ama kutukana viongozi ndio anaonekana ana mapenzi makubwa na Simba yake. Mimi niseme tu kwamba hicho ni kiwango cha juu cha udhaifu. Unachopaswa kufanya kama shabiki ni kusimama na Simba yako, kwa sababu chochote ambacho unasema hivi sasa hakiwezi kubadilika. Hata kama unasema uongozi ni mbaya, tukibadilisha uongozi hivi sasa hii leo, hakuna kitakachofutika huko nyuma, kila kitu kinabaki kama kilivyo. Na hata ukisema wachezaji wamechoka, huu sio muda wa dirisha la usajili. Maanake ni kwamba wachezaji hawa hawa tuliokuwa nao ndio ambao tutakwenda kumaliza nao msimu. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba tuwaunge mkono wachezaji wetu waendelee kuipigania Simba. Kwa sasa tuko nafasi ya pili katika ligi. Uwezekano wa kuwa nafasi ya kwanza ni mkubwa kama wanasimba tukiamua, lakini tukiendelea kujisononesha kila saa, yule fai, yule fai, yule fai, maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira ya timu yetu kuharibikiwa zaidi, na ikiharibikiwa Simba maana yake tunaharibikiwa sisi mashabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo kwa sasa tusimame imara kuhakikisha kwamba tunaipigania timu yetu. Nafasi bado iko wazi, na kuumia na timu yako sio kukaa unazungumza zungumza ovyo kuhusiana na timu yako, ni kuangalia namna gani unaisaidia Simba yako iweze kufanya vizuri. Mwenye mapenzi na timu yake ni yule ambaye anaisaidia timu yake kufanya vizuri katika nyakati na sio kulaumiana.
Tulieni basi.
Lawama hazijawahi kujenga mahala popote pale, lakini msaada ndio jambo ambalo linaweza kuisaidia Simba yetu na hatimaye kufanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba ni umechoka au mic yako inaloa? Au kunyeshewa? Kwa hiyo mimi nizungumze na wanasimba na hapa ningependa kuzungumza kwa uzito kidogo. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Simba Sports Club. Yaani unaweza kusema hii ndio timu mbovu haijawahi kutokea duniani. Kumbe watu wanajaribu kuilisha Simba maneno. Simba hii imeishia robo finali. Timu mbovu haiwezi kufika robo finali. Na tena umetolewa na bingwa mara zote wa Afrika kwa maana ya Al Ahly. Kwa hiyo unaweza kuona ni juhudi kiasi gani Simba Sports imepambana kuhakikisha tunafikia mafanikio ambayo tuko nayo hivi sasa. Lakini watu wanajaribu kuizungumzia Simba kwa namna tofauti sana. Kuna watu wanakwambia mwekezaji hafai, Mo aondoke atuachie timu yetu. Watu wanasema viongozi hawafai, Mangungu hafai, Murtaza hafai. Watu wanakwambia wachezaji hawafai. Sasa hebu jiulize, timu yenye matatizo kwenye kila idara, yani hiyo timu mwekezaji hafai, hiyo timu viongozi hawafai, hiyo timu wachezaji hakuna, hiyo timu inawezaje mpaka hivi sasa kuwa nafasi ya pili katika ligi? Hiyo timu inawezaje kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kutolewa na bingwa mtetezi? Kwa hiyo wanasimba, timu yetu inalishwa maneno mengi, na bahati mbaya na sisi tunaingia mkenge ya watu wasiotutakia mema kuamini ya kwamba timu yetu ni mbovu. Mimi niseme ya kwamba hatuna matokeo mazuri ya kujivunia, lakini hatuna timu mbovu ya kiwango kinachozungumzwa na watu. Nafasi ya kupambana bado tunayo. Wanasimba, tuendelee kupambana. Ligi nafasi bado iko wazi. Tumeachwa alama 4 pekee ambazo tukipambana ipasavyo tunaweza kuzifuta hizo alama 4. Kwa hiyo wanasimba, tushikamane, twende tukaziondoe hizo alama 4. Na tunakwenda kuzipunguza alama 4 tarehe 20 ya mwezi huu. Alama inabaki kwetu. Ikibaki alama 1 tutajua namna gani tunakwenda kuamua hatma ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo wanasimba, tushikamane, nafasi bado ipo. Watu tusiwasikilize wanaosema watu, sisi tusimame na timu yetu. Mpenzi wa kweli ni yule ambaye anasimama na timu yake katika nyakati zote, nyakati nzuri na nyakati ngumu.
Simba hii hii imewahi kutufurahisha. Kwa hiyo wakati Simba ikiwa inatupa maumivu, tuyapokee na tugange yajayo.